Bwana Yesu apewe sifa. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel hii ya The Voice of Hope, niendelee kukaribisha sana katika wasaa huu mzuri wa kuendelea kusikiliza neno la Mungu, na katika siku hii niendelee kumshukuru Mungu kwa ajili yako na kwa ajili yangu kwamba ametupa nafasi ya kipekee sana ya kutufanya tuwe kati ya watu ambao pia wamepewa fursa ya kuwa hai na akili timamu na afya. Na haijalishi pengine unapita kwenye wakati mzito namna gani, lakini ile kwamba umepewa fursa ya kuwa hai, natamani sana umshukuru Mungu kwa sababu ni mwema na nguvu zake haziwezi kupimika. Anakupenda na anakujali na anakulinda na anataka kukutumia. Usijiangalie vazi ulionalo ulilovikwa sasa, linaweza likawa ni la aibu, linaweza likawa ni la uchungu, linaweza likawa ni baya kabisa, lakini mshukuru Mungu kwamba amekuachia uhai na neema yake, si kwa sababu ya kukutesa, lakini ni kwa sababu hakuna mahali anataka nuru hiyo aliyoweka ndani yako iangaze. Karibu sana katika kipindi hiki cha Amka Uangaze. Ni imani yangu mchana unaangaza, jioni unaangaza, asubuhi unaangaza, bila kujali mazingira ulionayo, lakini kikubwa ni kuendelea kujali kuilinda imani yako. Na tusikie ujumbe kutoka kwenye wimbo huu ambao tutausikia si muda mrefu, nasema E Mungu unaweza. Na mara baada ya wimbo huu tutapata nafasi ya kumwomba Mungu na kisha kuanza kujifunza.
Ee Mungu, unaweza sana, ndiwe muumbaji, ndiwe mpaji, unaweza, unafanya njia pasipo njia, atengeneza daraja sipo na daraja. Ee Mungu, unaweza, unaweza. Ee Mfalme, unaweza, unaweza. Ee Mungu, unaweza, unaweza. Ee Mfalme, unaweza, unaweza. Bwana wa mabwana, ndiwe jibu la wote. Bwana wa mabwana, ndiwe jibu la wote. Wenye mwili wa kuabudu, wakosaji wanatubu mbele zako, wenye haki wanakuabudu wakisema, Mfalme unastahili. Ee Mungu, unaweza, unaweza.
Njia, unawakumbuka walioshindwa, watengeneza njia pana kule nyikani na mito mikubwa kule jangwani. Baba, unafanya njia pasipo njia, ndiyo maana unaitwa Yawe, wakumbuka wasioweza. Hata wakiachwa Unafanya njia pasipo njia, wewe ni Mungu, unabaki Mungu, unawakumbuka wasioweza. Ndiyo maana tunakuabudu, wewe ni mfalme.
Naam msikilizaji, baada ya kusikia wimbo huu niendelee kukaribisha tena na nikuombe sasa tuweze kumshukuru Mungu kwa ajili ya kukaribisha na kualika uwepo wake ili tuendelee kuendelea kujifunza katika hekima ya kimungu. Baba, tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwanzo wa kila kitu. Asante kwa ajili ya ujumbe huu wa neno lako ambalo unaleta kwetu katika namna ya kipekee siku kwa siku. Tunakurudishia utukufu na heshima katika kiti chako cha enzi, tukiomba ututakase, utuoshe, utusamehe katika yale yote tuliyokutendea kwa njia ya mawazo, maneno na matendo. Mungu, ninajua tunakukasirisha mara nyingi, lakini neema yako imeendelea kusimama kwa ajili yetu, kututetea, kuturejesha na kutuonyesha ya kwamba wewe unatupenda upeo. Nasi tunarudisha heshima na utukufu, tunanyenyekea kwako Bwana. Tunajua kabisa ya kwamba wakati mwingine tumejisahau, wakati mwingine tumeacha njia yako, lakini hatuna namna. Ambaye anaweza kutusaidia ni wewe peke yako. Kwa hiyo tunakuja kwako, tusimamie Bwana. Tunakuja kwako, tufundishe tena. Tumerudi miguuni pako. Katika jina la Yesu, ile hekima yako ya ualimu na ukufunzi ikawe juu yetu sasa, katika jina la Yesu. Amen. Ndugu msikilizaji, ninamshukuru sana Mungu ambaye ni mwaminifu kwa ajili ya siku hii ya leo. Na leo tunaendelea na kipengele kipya, lakini kiko chini ya lile lile somo la usiogope adui aliyeko malangoni. Na leo ninaenda kukuonyesha jambo jipya baada ya kuzungumza sana, lakini sio kwa upana mkubwa, kuzungumza sana juu ya jinsi ambavyo adui anaweza kajenga ngome katika ufahamu wako. Utakuwa umeshaelewa. Mimi ninakufundisha kama tukukupa point chache zinazokusaidia kuendeleza mwendo huo, kwenda kuyatafuta maarifa zaidi. Na usiache kuuliza swali wakati mwingine hapo kwenye comment. Usiache kutoa mawazo ambayo Mungu ameachilia ndani yako, ili tuendelee kujenga mwili wa Kristo, si tu kwa kumtumia mtu mmoja, lakini sote kuweza kutengeneza kama darasa la kujifunza habari njema za ufalme wa Mungu. Kwa hiyo usijisikie vibaya kucomment, usisikie vibaya kunipigia simu na kunishauri ama kuniombea ama kuniambia jambo ambalo ungetamani kuweza kulisikia. Basi twende darasani sasa tukajifunze neno la Mungu. Ninafundisha leo kuhusiana na adui ni sehemu ya maisha ya kiimani wapo hai. Natamani ujue hili ya kwamba adui ni sehemu kabisa kabisa ya maisha ya kiimani. Kama hayupo leo karibu na wewe, usifikiri kwamba hayupo. Maana yake ndani ya sekunde au dakika au lisaa utamuona, lakini kwa sababu adui anapokuja katika maisha ya mtu ambaye yuko katika mwili wa kibinadamu, anawaza kibinadamu, ni ngumu sana kumdetect adui wa kiroho. Ndio maana unahitaji kujifunza hivi vitu ili uweze kujua unaishi maisha hapa duniani kimwili, lakini kiukweli vitu vingi vinaendeshwa, asilimia kubwa vinaendeshwa kiroho. Sasa kwa mujibu wa neno la Mungu, adui ni sehemu ya maisha ya kiimani. Hata Mungu mwenyewe inaonyesha shetani amekuwa ni adui yake. Na Biblia inatambua uwepo wa adui wa kwanza kwetu wanadamu, anaitwa Shetani, ambaye ndiye aliyesababisha atokee adui wa pili, anaitwa, tumjue adui wa pili anaitwa dhambi. Lakini pia kuna maadui wengine wale wanaitwa maajenti, ambao wanavikwa roho za kishetani na kuanza kufanya matendo mabaya na machafu dhidi ya wanadamu wenzao bila wao kujua au kwa kujua. Kwa hiyo leo tunaenda kuangalia, ninapokuambia Habari ya kwamba usiogope adui aliyeko malangoni. Nina imani kabisa kwamba unajua adui yako ni Shetani, lakini kama mwalimu ninatamani sana kukufungulia ukurasa huu umweze kumjua huyu Shetani, kwa sababu wakati mwingine unaweza tukakemea, lakini haujui unadili na kitu gani. Sasa leo nitakuonyesha kidogo, na katika vipindi vijavyo pia nitakuonyesha upana wake. Kwa nini? Kwa sababu unahitajika kumjua adui yako, anafikiri nini, ana mipango gani, ana sera gani, anasimamia nini, na ni nani huyu adui. Ni vizuri kuelewa hivi vitu. Unaweza kadhani kwamba nimeacha kuhubiri Injili, lakini hii pia ni Injili, kwa sababu inakusaidia kujua wale watu unapoenda kuwahubiria wamekamatwa na nani. Lazima huyo mtu mjue na uweze kuelewa namna pia ya kuweza kumwelezea mwingine. Sasa tunamwona Shetani, nimemweka Shetani kama ndio wa kwanza katika kipengele hiki, lakini nitaeleza baadaye pia na maadui wengine. Biblia inamueleza Shetani kwa njia mbalimbali. Sisi sote tunafahamu, na hapa kuna baadhi tu ya maandiko ambayo yanaonyesha Shetani ni nani. Moja, leo tutazungumza Shetani kama malaika mwasi. Biblia inamtambua Shetani kama mwasi, malaika mwasi. Katika Biblia tunapochungulia huko ndani tunakuja kugundua kabisa ya kwamba Shetani alikuwa akifanya kazi katika himaya ya Mungu kabisa, na akataka kumpindua Mungu ili achukue nafasi ya Mungu na Mungu awe chini yake. Kwa hiyo kwa haraka unaweza ukaona alikuwa na access 100% ya Mungu. Kama alikuwa anawaza kumpindua, maana yake alimjua na alikuwa anajua wapi afanye, nini afanye, kitu gani akifanye, maana yake alikuwa katika ile himaya. Tunathibitisha wapi haya ninayozungumza? Katika Isaya 14:12 mpaka 15 utasoma kwa wakati wako, lakini Isaya 14:12 15 Shetani anatajwa kabisa kama Lucifer ambaye alikuwa kama alitaka kuwa kama Mungu, na matokeo yake kwa sababu ya sera ya kimbingu hakuna Mungu mwingine zaidi ya Mungu anayeishi aliyeketi katika kiti chake cha enzi. Sera hii na sheria hii ilimkamata Shetani na ikamsababisha aonekane ni mwasi na akaangushwa kutoka mbinguni. Ndio maana Ezekiel 28:12 mpaka 17 Shetani anaelezewa kama kerubi aliyepakwa mafuta ambaye alijaa kiburi na uovu, na hivyo akataka kutukuzwa zaidi kuliko Mungu. Lakini Biblia inatuambia alifukuzwa moja kwa moja. Kanuni za Mungu ni kwamba zimekaa hivi, zimenyoka. Wakisema usifanye hili ukafanya, na ukajikuta pengine adhabu hiyo haijakukuta, ujue tu kuna neema iko juu yako. Lakini Mungu hachezewi. Mungu hachezewi. Acha sisi wanadamu tuchezeane, lakini Mungu hachezewi. Mungu akisema usifanye hivi, ukikuta umefanya na hajakutandika, usije ukafikiria kwamba hajakuona. Iko neema ambayo inakusaidia. Isingekuwa ni neema ya Kristo kuwepo katika maisha yetu, hakika hakuna ambaye angepona. Kwa hiyo nataka nikuonyeshe ya kwamba Shetani alimess up na kanuni za mbinguni kwa kutaka kumpindua Mungu. Na Biblia inatuambia kwamba yeye ni moja ya makerubi. Sasa kerubi ni nani? Kerubi ni viumbe wa kimbingu wenye mabawa ambao wanatajwa mara kwa mara, wanajulikana kwa kutekeleza mapenzi ya Mungu na kulingana na maeneo na kulinda maeneo matakatifu. Sifa zao ni kama vile ulinzi wa uwepo wa Mungu, yaani kiti cha Mungu, lakini pia kuwa na muonekano wa kipekee. Wana muonekano tofauti sana. Ulinzi tunaona mfano kwenye Mwanzo 3:24, lakini muonekano wao tunaona pia wengine wana mabawa, wengine wana sura hii, wengine wana sura ya ndege, wengine wana sura ya ng'ombe. Ezekieli 10:14. Pia wanabeba kiti cha enzi cha Mungu. Utasoma Zaburi 18:10. Na wahudumu wa Mungu wakihusishwa sana na ibada na sifa. Na hiki ndio kilikuwa kitengo sasa cha huyu kerubi anaitwa Shetani. Kwa hiyo unaweza ukaona, natamani kukuonyesha haya sio kwa sababu ya kukutisha, ila kukuonyesha kwamba huyu ni mtu aliyekuwa anajua enzi ya Mungu. Sisi tunasikia. Kwa hiyo tunapodili naye, tunadili na kerubi ambaye aliasi. Kwa maana yake, kama alikuwa ni kerubi, ni muhimu sana utambue kwamba shetani ni kati ya makerubi ambao wanamjua Mungu vizuri, kwa sababu amefanya kazi katika nafasi kubwa na nyeti katika ufalme wa Mungu. Wanamjua, na ndio maana hata akiwa anafanya kazi, anafanya ubaya shetani hapa, sio kwamba hajui Mungu anamuona. Anajua ni business as usual, kwamba alishaanza amejilipua, lakini anamjua Mungu. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa sana shetani kuwa na vijitabia vingi sana vya malaika wa nuru, ingawa lengo lake sio kuachilia nuru, bali lengo lake ni kupotosha na kuua. Kumbuka hicho, anaweza akaonekana kwa sababu alikuwa ni kerubi, alifanya kazi kwenye enzi ya Mungu. Kwa hiyo ana vitabia vingi sana vinavyoonekana ni vya nuruni, na yawezekana ningesema kuliko hata vile vitabia ambavyo amejifunza baada ya kutoka nuruni. Kwa hiyo ana tabia nyingi ambazo ni very important kwako kujua. Anaweza akaja akajifanya kama vile ni malaika mzuri, amemvika mtu roho mbaya. Mtu unakuta anakuchekea, unakutana na mtu anakupongeza, anakuambia anakupenda, lakini kiukweli ndani yake ana kitu kingine na lengo lingine. Kwa sababu gani? Shetani nature yake alikuwa ni kerubi. Na katika Biblia shetani anatajwa kuwa na uwezo wa kujigeuza geuza. Na hapa utajifunza kitu kikubwa sana. Ana tabia ya kujigeuza geuza na kujifanya malaika wa nuru, ili watu wasione lengo alilolibeba, lakini waone anachokionyesha kwa nje. Wakorintho wa pili mlango wa 11 mstari wa 14 mpaka 15, Biblia inasema hivi: wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Basi si ajabu watumishi wake nao wakajigeuza wawe mfano wa watumishi wa haki, ambao mwisho wao utakuwa sawasawa na kazi zao. Sasa nimetumia Kiswahili cha kisasa, nataka tu uelewe katika urahisi wake. Kwa hiyo anaonyesha kumbe hata watumishi na wenyewe wanaweza kujigeuza, watumishi wa shetani wakajifanya ni watumishi wa haki, kama vile ambavyo shetani anaweza kujigeuza geuza kwa mfano wa malaika na akajifanya ni malaika wa nuru. Kwa nini? Anawajua malaika wa nuru. Kwa hiyo anajua wanavaaje, wanaongeaje, wanajitokezaje, wana tabia gani, anawajua. Huyu ndiye adui ambaye ninakuambia usimwogope, lakini ni adui ambaye unaweza tu kumshinda kwa sababu ya nguvu ya Mungu, kwa sababu huyu ni adui ambaye kibinadamu huwezi kabisa kumshinda kabisa. Ndio maana tunahitaji kuvaa, Biblia inatuambia tuvae msaada wa Mungu siku zote. Kwa sababu gani? Huyu kiwango cha adui huyu sio adui ambaye unaweza ukamkimbiza kwa kuweka Biblia chini ya mto. Hauwezi anaelewa mazingira yote ya ulimwengu wa roho, kwa sababu ana access, alikuwa ana access, alikuwa anajua kinachoendelea upande wa Mungu na amejiadvance sasa hivi anajua hata kinachoendelea katika ulimwengu. Vyote hivi ulimwengu wa nuru na wa giza, sisi hatuwezi tukaweza kushinda kama Mungu hatakuwa upande wetu. Na hapa kuna baadhi tu ya njia ambazo shetani hutumia uzoefu wake wa kuwa malaika wa nuru kudanganya na kupotosha watu wa nuru, yani wanaomwamini Kristo. Yani anatumia ule uzoefu. Leo nitaongea tu kipengele cha kwanza. Uzoefu anaotumia ni kujifanya kuwa mwema na mwenye haki. Mwema na mwenye haki. Tunafahamu kabisa swala la kuwa mwema, shetani na watumishi wake au maajenti wake wanaweza kujifanya kuwa watumishi wa haki ili wapotoshe watu kutoka katika kweli ya Mungu. Ndio maana unaweza ukakutana na mtu unasema, siamini kama ni huyu amefanya hiki, amesema hiki, ametenda hiki, amesababisha hiki. Kwa nini? Kwa sababu adui shetani huwa ana kawaida ya kujifanya kuwa mwema na mwenye haki. Kwa nini? Ana uwezo wa kujigeuza geuza. Akiwa mweusi kweli anakuwa mweusi, na akijifanya kama yeye ni malaika, ujue kabisa weusi utauona baada ya hiyo nuru ambayo anaifake. Ndugu msikilizaji, ni kawaida na kwa shetani na watumishi wake kuonekana wenye haki kwa kufanya mambo yafuatayo. Leo ninakupa jambo moja na tunamaliza.
Tuweze kukutana kwenye kipindi kijacho. Sasa atajifanya ni mwalimu kwa kufundisha mafundisho ya uongo. Ndio maana tunaposema habari ya kwamba kuna mafundisho ya uongo, hatuzungumzi tu kwa sababu tunataka kuwaambia watu waache kwenda kwenye makanisa fulani. No, hii ni spiritual message ya kukuambia shetani. Maana yake ni kwamba tunataka kukuambia shetani anajua kufundisha na ni mwalimu ambaye pia amebobea kabisa katika mambo ya kiroho, lakini masomo yake yote ni ya uongo. Ya masomo yake anapenda sana watu waseme, wajifunze uongo, ingawa hapendi atajwe ni mwalimu wa uongo. Anataka aonekane ni mwalimu mzuri. Na watumishi pia wa shetani pia wengine ni waalimu tena maarufu sana, ambao hufundisha mafundisho yanayoonekana, ndugu yangu, kuwa ya kweli, lakini ukiyafuatilia ndani yake sio ya kweli wala sio ya haki, lakini ni yamejaa upotoshaji zaidi, yakitumia neno hilo hilo la Mungu. Wanaweza pia wakatumia maneno matamu na yenye kuvutia, yenye kukutia moyo, yenye kukufanya ujisikie uko shwari, lakini mwisho wake ni upotoshaji. Kwa hiyo anaweza kujifanya ni mwenye haki kwa kuleta mafundisho fulani yanayotaka kuonyesha yanaleta haki baina ya watu na watu, lakini lengo lake sio hilo. Na hii ndio kukuonyesha kwamba shetani pia ana silabasi yake. Ana silabasi yake ambayo neno la Mungu limetaja pia, limeonyesha kutuonyesha yaliyomo kwenye hiyo silabasi. Mfano, nimefanya kama mwalimu niliyesoma Biblia na kujaribu kuangalia mtaala wa shetani au silabasi yake ingekuwa na content gani, au somo lake angekuwa anafundisha angekuwa na content gani. Moja, nikaona katika utangulizi wake katika mafundisho ya shetani lazima utaona shetani ni nani, maana ya shetani kibiblia. Itatuonyesha pia historia ya shetani ilikuwaje. Lazima katika mafundisho yake atataka kujitukuza. Ndio maana utakuta kuna watu wanafundisha lakini hawamsifu Kristo kabisa. Wanachosema ni mambo yao, hawajui ya kwamba wanafanya kazi ya huyu adui. Kwenye silabasi yake anataka atukuzwe. Lakini pia kutakuweko na jambo la dhambi. Katika swala la dhambi hutaona watu wakizungumzia sana dhambi, lakini yeye ni silaha yake. Lakini kwenye silabasi lazima awafundishe maajenti wake. Lakini pia utaona kwenye silabasi yake kutakuwako na topic inaitwa uongo na udanganyifu, lazima. Lakini pia kwenye silabasi yake lazima kutakuwako na topic inaitwa hila za shetani, zile anazotumia katika kupotosha. Lakini pia kutakuwepo pia na jinsi ya kuwashinda maadui wanaompinga shetani. Topic nyingine inaweza kawa shetani kama adui, uweze kumuelewa kwamba ni adui wa nani, ili ajionyeshe ya kwamba wale walio watakatifu ni adui zake, na maajenti waamini kwamba wale walio watakatifu ni maadui wa serikali ya shetani. Na nimekuonyesha tu hivi, nataka uone ya kwamba shetani sio mjinga, ana akili. Na kesho tutaangalia katika kipindi kinachofuata anatumia nini, atajifanya kuwa na tabia njema. Katika kujigeuza geuza huko utaona kuna wakati ana kama katabia kazuri, lakini ogopa sana, si kweli. Huyo ni shetani anataka kukuvuruga. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndugu msikilizaji, nifikie ukomo hapa, nikukaribishe kwenye kipindi kitakachofuata. Usiache kumwalika jirani yako na kuombea kipindi hiki na kuniombea afya na uhai, ili Mungu aendelee kunisaidia na kunilinda dhidi ya mashambulizi ya huyu adui. Katika jina la Yesu, Baba, ninaomba mbariki mtoto wako huyu, msaidie kuweza kujifunza na kuelewa neno lako, muwezeshe kufunuliwa zile siri ambazo adui hakutaka azijue. Katika jina la Yesu, muwezeshe kujua ya kwamba adui sio adui yake sio tu dhambi, lakini shetani ni adui yake mbaya. Yesu, ninakusihi, onekana kwetu. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini, amen.
Ikiwa umebarikiwa na kipindi hiki na ungependa kuendelea kupokea taarifa ya vipindi vingine vijavyo, basi usiache kusubscribe channel hii ya Voice of Hope. Mungu azidi kukubariki na nikutakie wakati mwema.